Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja, penzi lao linazidi kuchanja mbuga. Penzi lao linazidi kuchanja mbuga. Penzi lao sio la nchi hii jamani. Tunaposema penzi lao sio la nchi hii, ni sio la nchi hii. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja hapo utakuta kwanza ameanza kwa kuposti picha za zamani sana akiwa yeye pamoja na Paula, picha za zamani sana utotoni totoni kabisa, kipindi Paula bado kako katoto kadogo. Achana sasa hivi Paula akakuwa mtu mkubwa. Alafu ukisonga mbele utakutana na picha zingine ambazo hapa zimeweza kupostiwa ambapo zinamuonesha Kajala na Harmonize walipokuwa wakivalishana pete kwenye ile tukio lao la pete. Alafu hapa pameandikwa Harmonize and Kajala congratulations, wamepewa hongera. Alafu hii picha imeenda kubandikwa kwenye vituo mbalimbali vya mlima Kilimanjaro. Tunafahamu unapokuwa unapanda mlima Kilimanjaro kuna vituo vituo, au sio? Tembea mita ngapi unapumzika, kuna kituo pale. Tembea tena mita ngapi kuna kituo unapumzika. Tembea tena mita ngapi, ndo hivyo. Kwa hiyo hapa picha ya kwanza inaonyesha ni Kilimanjaro National Park, Tanzania, ambako hapa ni Barafu Camp. Barafu Camp. Hapa ni wanaandika kwamba ni urefu wa mita 4673 kutoka usawa wa bahari. Urefu wa mita 4673. Alafu hapa ni vegetation zone. Unaona bwana. Hii ni Barafu Camp. Na baada ya pale wanakuambia kwamba ukitoka Barafu Camp unaenda Stella Camp, Stella Point. Stella Point ambako ni kilomita 4.3 kutoka Barafu Camp. Alafu unatumia masaa 6 mpaka masaa 7. Unaona bwana. Alafu baada ya pale unaenda Uhuru Peak ambapo ni kilomita 5, unatumia masaa 7 kutoka Barafu Camp mpaka Uhuru Peak ambako pale katikati ndo kuna hiyo Stella Camp, kuna hiyo Stella Camp, au sio? Ya, baada ya pale ikaonesha hapa ikaonesha ikapostiwa picha ambayo inaonesha hii picha ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Hapo wako kileleni kabisa mwa mlima Kilimanjaro ambako hapa ni Uhuru Peak, ambako ni mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Unaona bwana, huu ni hapa ni Uhuru Peak. Alafu hapa naona hapa anasema kwamba congratulations you are now at Uhuru Peak, Tanzania. Anasema 4595 mita kutoka usawa bahari. Unaona bwana. Kwa hiyo huko ni kileleni kabisa mwa mlima Kilimanjaro. Picha ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja ipo na ni bango hili wanasema Harmonize and Kajala Masanja congratulations. Penzi lao hili bwana linasonga kweli kweli. Hapa ni Mweka Camp. Picha nyingine tena inaonyesha Mweka Camp ambako ni wanasema hapa ni mita 3100 kutoka usawa wa bahari. Hapa ni vegetation zone pia. Ambako ukitoka hapa from Mweka Camp unaenda to Mweka Gate ambako ni kilomita 10 sawa na masaa 3 kutoka hapo Mweka. Alafu hapa akamwambia congratulations kwa sababu umeweza kufika Mweka Camp. Alafu kuna picha pia ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa kila kituo inavyoonekana Harmonize pamoja na Kajala Masanja mpaka unafika kwenye peak. Kila kituo unakuta bango la Kajala pamoja na Harmonize. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo watu wameamua kulifanya penzi lao kuwa international, kwa sababu hapo jamani kuna mataifa mbalimbali ambayo wanakuja kutembelea, au sio? Watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kutembelea mlima Kilimanjaro. Kwa kila point ambao wanakuwa wanafika, kila camp ambao wanakuwa wanafika, wanakuta bango lile la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, alafu anasema Harmonize and Kajala congratulations. Aise, sio jambo la kitoto, manake penzi lao linazidi kuwa la kimataifa, kimataifa, kimataifa zaidi na zaidi. Dunia nzima sasa hivi inalitambua. Nadhani hapo ni pesa imetumika mpaka mabango hayo kuja kufika kule.
Ni pesa imetumika. Maanake kitu ambacho anakitaka Harmonize ni kwamba penzi lake liwe la moto. Penzi lake liwe la moto kwa namna yoyote ile. Atumie pesa kiasi gani, lakini anataka penzi lake na Kajala Masanja liwe la moto. Ambako Mange Kimambi hapa amekuja na kuwapost alafu na kusema kwamba picha ya Harmonize na Kajala Masanja kileleni. Picha ya Hamojala kileleni. Yakaja alafu Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba najua kuna wengine wakisoma hapo juu wataweka mawazo ya kilele wanachokijua wao. Anasema jamani, ni picha ya Hamojala imewekwa na mashabiki wao kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Naona bwana huyu hapa. Baada ya hapo naona comment za watu hapa pia ni nyingi nyingi sana, ambapo huyu hapa anasema kwamba Mange, usijizime data, tuwekee kiwa kileleni. Hiyo sio kilele cha mlima Kilimanjaro, tunataka kilele kile chenyewe. Akaja akasema fala wewe, nikajua mimi ni connection bwana, nimewahi kweli kweli. Kwa sababu kwamba watu wanapenda connection za kijingajinga. Kwa sababu kwamba jamani, haya kwamba haya mahabari ya Hamojala yamenichosha mimi, nikajua anafanya yote yale ili atoe hiti kali, maana siku hizi anatuimbia kwaya, hakuna Mungu kama wewe bwana. Anasema kwamba mara Omoyo anasema hana mpya, hata kama ni ushamba. Anasema huu wake umezidi, anamuiga domo kila siku akichoka, kwamba anamuiga domo kila siku, kila kitu anasema alichokuwa anakifanya, yana nakera kweli. Mwenzie kipindi anafanya madrama yake anatuudhi, kesho yake hiti anaachia, unasahau yote yale yaliyopita jana. Sasa huyu wa kwetu Makonde yeye kila siku mapicha picha tu. Sasa simchukii ila ni zwazwa, toa hiti. Anasema brother Mario anakuzidi kweli siku hizi. Mwingine akaja akasema kwamba du, nimependa ghafla. Kwa sababu kwa mimi nishaanza kupray nione hiyo connection yao, nione kilele chao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.